Nipo na wanachama wa Simba, warembo hawa wa Simba, unawatazama kwa uzuri kabisa. Tupo kwenye hamasa hapa Mbagala Zakhem kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien. Nataka nizungumze nao, wanaionaje mechi bwana? Nianze na mrembo mmoja. Kwema.
Mimi naona naitwa Letisia, mwana Simba kindakindaki. Asante sana.
Na hili jua hata makeup haijatoka jamani, na joto hili.
Haiwezi kutoka kwa namna hiyo mpaka magoli yaingie. Yes.
Kuna watu mna nyuso nzuri,
Yaani safi kabisa. Si unajua sisi mashallah wana Msimbazi. Hatuna baya. Ni ubaya ubwela tu mpaka kwenye ngozi. Yes.
mna enjoy wenyewe.
Tuna enjoy, yani tuna enjoy mpaka kupita maelezo yani. Safi kabisa.
Bwana, mechi ya kesho naionaje bwana?
Yaani naona safi nyepesi tu. Yaani naona kama nishapata ushindi. Tena wa kishindo kabisa. Hatujimalizi, tunajiamini, tuna timu. Tuko vizuri. Tunajiamini, mashabiki, mavaibu, tunaweza kila kitu, sisi tuko fresh kabisa.
Unazungumziaje idea hii ya Simba ambayo umekuja nao Simba University Bonanza kuwakusanya wanachuo na wenyewe ambao ni mashabiki wa Simba?
Yaani naona safi kabisa. Yaani nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy mpaka natamani bonanza yenyewe lisiishe. Yaani tuendelee tu mpaka asubuhi. Safi.
Muunganishie kwenye mechi. Bwana bwana bwana, kwema.
Kwema vipi?
Safi, majina.
Naitwa Lucia Stefano.
Mechi ya kesho naionaje bwana?
Mechi naiona iko vizuri, yaani fashion.
Haya ni mapenzi tu ya Simba kushinda kwenye jua hili lote na kuzunguka.
Yaani haya ni mapenzi hapa, ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Jirani leo anacheza bwana.
Jirani yeye namwombea ashinde. Yeye asitoke, tuwe naye.
Kuna mwenzio nimemhoji anasema kwamba amemisi zile kelele kelele za jirani.
Ndio tumezimisi kelele za jirani ili asitoke, ashinde.
Asante sana.
Hapana. Yaani adui yako, yani wanasema usimwombee njaa, mimi namuombea njaa. Yaani namuombea kichapo kiko pale pale. Yaani bila hata siri ya aina yote, Yanga achapwe kichapo cha maana kweli.
Uzalendo bwana.
Yaani kamdomo, tatizo kamdomo. Kamdomo ndo kanawaponza, ubaya ubwela, kila mtu apambane na hali yake. Yaani leo Yanga ni kichapo kwa kwenda mbele. Hakuna cha kuombeana uzuri wala nini. Yaani leo ni kichapo. Wana Yanga nawatakia kichapo cha maana.
Bwana, watu hawataki atakuwa na jema. Maboko.
Yeah.
Shikamoo.
Mahaba, ujambo?
Jama Maboko umepoa bwana, mimi sipendi kukuona hivi.
Nimepoa mama, si unaona jua kali, nishacheza sana, nishaongea sana, nimekuja hapa kurelax, kupunga hewa.
We mwenyewe leo. Sema leo nimekuona tofauti bwana bwana.
Umenionaje?
Yaani leo umekuwa mtu fulani hivi umepoa.
Kesho utaniona nachangamka.
Usiniambie Maboko unatunza energy.
Kesho utaniona nachangamka vizuri sana kwa sababu kesho nachangamka, timu yangu inacheza, wanangu wanacheza, wanajidai uwanjani na mimi huku pembeni mchezaji wa 12 najidai, lazima nichangamke.
Hii wiki Maboko nimekuona una furaha sana. Siri ni nini?
Yaani wiki hii nina furaha yote kwa sababu nina uhakika kwamba kesho timu yangu inafanya vizuri
Unajiamini?
sana tu. Mimi si mama, lazima nijiamini.
Usijimalize mama.
Mimi ni mama na maono, lazima nijiamini. Nimeona kesho jambo linafanyika,
Umeona, niambie umeona nini?
nimeona jambo litafanyika yani kesho.
Sfaxien wagumu lakini
Hao Sparks wagumu wana pointi ngapi hao Sparks?
Sfaxien hata kama wana pointi
Sasa wana ugumu gani pointi hawana mama?
si wanataka kufukia kwa Simba.
Sio kweli. Huko wafufuki ni japo wamekuja mapema na sisi tulivyotoka sisi tulipoweka mguu na wao wakakanyaga.
Haujaogopa?
Tumefika na wao wamefika. Yote ni wasiwasi na stresi zao kwamba hawa watu hebu tuwafuate kwanza kwa nyuma nyuma tuone nini, na hamna kitu wameula kwa chuya, kwa sababu wamefika wameishia wanapoishia. Wanangu wako sehemu yao wanafanya majambo yao.
Wewe wanajiamini lakini hao Sfaxien.
Nasemaje mama, wanajiamini sawa, nimekwambia, lakini sio kwa Simba, sio kwa Simba hii mama.
Sema mnanitisha kitu kimoja, mnajiamini sana. Yaani mnajiamini mpaka mnapitiliza.
Kujiamini mama muhimu, lazima ujiamini. Unaambia mwanamke hata kama mume wako akiwa mbaya lazima utambe useme na mume mzuri sana. Ndo wale. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwamba tuna timu safi na timu yetu inajidai na tuna uhakika kwamba kuna jambo itafanya kesho.
Ahmed amesema wanawake mmevunja vikoba uwanjani kesho elfu tatu tatu mtashindwa kuja nayo kweli?
Nini?
Mmevunja vikoba tayari, waambie wanawake wenzio elfu tatu tatu watashindwa?
Sasa 3,000 hela gani?
Hela ya Kesoli.
3,000 hiyo hela ndogo, hata mtoto mdogo unampa anaenda kula chipsi tu kavu hapo na mayai mawili. Sasa sisi tushindwe sisi. Sisi kwanza sio 3,000 tatu, sisi tunakaga ma VIP huko.
Kujua
200,000, 300,000. Hiyo kama tunataka tukae huku tufurahi na hamasa yetu, ndio maana tutakaa kwenye 3,000 3,000. Yeah.
Tiketi umekata.
Zamani sana.
Wewe Maboko wewe.
Mie tena? Ai, muda tayari.
Jirani anacheza leo.
Anacheze salama. Mi huwaga siangaliagi hizo mechi za jirani.
Lakini wanawakilisha Tanzania.
Hata wanawakilisha waweke wafanyeje, uwaga mimi mama sinaga muda wa kuangaliaga mpira wa Yanga. Hiyo nakwambia ukweli.
Kweli Maboko?
Wallahi wa bilahi.
Wanasemaga unatakiwa umwangalie adui yako anafanya nini.
Nasema hivi, mimi sinaga muda wa kumwangalia Yanga anavocheza uwanjani, iwe kwenye redio iwe kwenye TV, uwaga macho yangu siangalii.
Kwa nini sasa?
Anaendelea na shughuli zangu zinazonipasa tu. Yeah.
Ukimwangalia anakukera ama vipi?
Sina muda wa kumtizama kwanza, roho yangu ujue kama ndo nimeichukia. Hata roho yangu kuangalia wale wachezaji wanavyocheza uwaga sitamani.
Maboko bwana, usiseme hivyo bwana Maboko.
Ndo nakwambia moyo wangu unavoendaga hivyo.
Utamani hata kuangalia wale wachezaji ambao walikuwa
Sitaki kuangalia wala kutizama wala kusikiliza. Uwaga ukianza mpira mimi na shughuli zangu. Ila nikisikia kafungwa au uwaga nacheza.
Kwa hiyo leo unatamani nini?
Nachezaga.
Una enjoy.
Yeah.
Kesho natokelezeaje? Tumalizie vile vibuya.
Kesho utaniona nitakavyotokelezea. Kesho sitoki mzee tena, kesho natoka kijana.
Nakujua.
Uamini kwamba nimefurahi kesho.
Sitaki kuzee.
Kesho utanitafuta uwanjani.
Nitakuona.
Mama yako nimetokaje. Yeah.
Bwana asante. Endelea.
Naombea wanangu kesho, Mungu awajalie walale salama leo, watoto zangu wachezaji wote, asipate mtu tatizo wala asipate jambo lolote, waingie uwanjani vizuri, na naombea Mwenyezi Mungu awajalie.
Amen. Dua imefika.
Haya.
Bwana huyo ni Mama Bocco. Tumalizie na warembo wengine. Mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Getruda Chazi.
Unaiona hamasa na mechi yenu ya kesho?
Mimi niko poa. Nasikia furaha kwa Simba na enjoy.
Kesho unatokelezeaje?
Kesho utaniona nitapendeza kama Maboko alivyosema. Ubaya ubwela, ukisikia basi Ahmed Ally sisi tuko hapa.
Najua hili lakini mnakubali tukuja kuchomojoka kwa sababu.
Jua letu mvua yetu. Simba, Simba timu kubwa.
Kesho unaonaje kwanza mechi?
Kesho mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu japo wapinzani wetu wamepoteza mechi zote mbili, lakini mechi ni ngumu, lakini Simba tumejipanga. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu, anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Mnajiamini sana bwana.
Kwa nini tusijiamini? Lazima tujiamini. Yaani mimi ni mama wa wanawake waimbamba au ni bonge katika Simba. Najiamini. Kwanza kikosi changu kizuri. Pili, sisi wenyewe timu yetu kama unavyoiona, klabu yetu sisi haina mbambamba. Na pia sisi wenyewe wachezaji wa 12 hatuna mbambamba. Umeona? Jambo tunalolifanya sisi, baadaye watu nyuma ndo wanaiga. Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo sisi tuko vizuri, kwanza tuna furaha kwa mechi ya kesho, kama tunakunywa chai na mkate slice moja. Umeona eh? Ubaya ubwela. Unajua maana ya ubaya ubwela eh? Haya, unabwata mwanangu. Eh? Sisi hatutaki utani. Hatutaki utani. Kingine, Mama Bocco akakwambia hivi, ye mechi ya watani zetu wale chura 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 na ruka ruka, hataki kuiangalia. Mimi hata kuisikiliza sitaki. Kwa sababu gani nikwambie? Mimi ule mtani chura na ruka ruka akicheza wanachukua shuka kabisa najifunika gubi. Nikisikia nawauliza hivi kama wanangu, nawauliza vipi? Kapigwa. Basi nainuka mimi naanza kufanya mazoezi. Ye, na leo nawaombea yani. Leo yani mimi TP Mazembe. Haki ya Mungu tena. TP Mazembe.
TP Mazembe wa Mbagala.
Ewa. Ikishafika sasa dakika moja narudi kwenye chama langu Simba. Hujaniuliza natokelezeaje kesho. Nitafute shoga yangu. Yaani utanisahau. Yaani hizo pamba nitakazopiga kesho. Yaani na kwa kijana. Nadhani utanisahau.
Bwana asante, tutakutana kesho.
Inshallah.
Shukrani.
Asante.